Nimeona kwenye mtandao wako wa kijamii wa Instagram wa Dr. Mohamed Hamisi umepost kwamba alfajiri ya leo ameonekana Aziz Ki na Mobenga Dubai.
Yes, Aziz Ki, Stephane Aziz pamoja na Hamisa Mobetto dada wetu mrembo wa taifa wametua Dubai, wameenda kula bata ikiwa ni sehemu ya mapumziko ya Aziz Ki ambao saizi kuna kalenda ya CAF inaendelea na FIFA, kwa hatakuwa na session yoyote hapa, na wachezaji wamepewa ruhusa ya kwenda majumbani kwao. Wale ambao hawajaenda national team wamepewa ruhusa ya kwenda mapumziko, wale ambao kwa timu ya taifa nao pia wameelekea majukumu ya timu ya taifa. Kumbuka Stephane Aziz Ki hajaitwa timu yake taifa kwenda kwenye michezo miwili ya qualification ya AFCON ya mwakani. Kwa hiyo naona ametumia muda huu kwenda kupumzika na mrembo Hamisa Mobetto, na wameingia Dubai na Q7 780 Fly Emirates ya Dubai.
Hiyo ni ndege.
Hiyo ni ndege ambayo wametua nao Dubai, na mzee wa Cuba Dr. Mohamed Hamisi nimepenyezewa kutoka Dubai na ndugu zangu na jamaa zangu ambao wako Dubai kwamba wamemwona airport akitua na Aziz Ki na wamefikia moja ya hoteli kubwa sana katika mji wa Deira.
Mtandao wako uko kama wa Al-Qaeda, uko kila mahali mzee.
Mimi mzee wa Cuba dunia nzima anapata taarifa. Mzee wa Cuba mimi ndo ninasa tukio la mzee Mpili kwenda Nyasa kwenda kuroga wakati wa mechi ya dabi.
Ile ya 5-0.
Hii ya juzi ya moja.
Ah, ile nao mlirogewa mbali.
Kuna video ni post Instagram. Ilikwenda sana. Hiyo mimi ndo nilinasa hiyo. Kutoka Nyasa, ni kamera zangu zilimulika Nyasa za Cuba.
Unajua Nyasa unazungumzia Mbamba Bay nini nini huko, ungo nini huko.
Yaani hiyo walikuwa Songea wanaelekea Nyasa. Stand pa mzee Mpina wenzie. Siku moja kabla ya game. Mzee wa Cuba nikainasa nikapeka Instagram ikaenda sana.
Haikusaidia nyie kujinasua kwenye kuachia alama tatu.
Sisi tulikuwa tunaweza kupata alama tatu kama referee angekuwa fair, asingekuwa double standard. Refa alikuwa bias of course. Unaona jinsi ambavyo alikuwa abeba Yanga Africa kwa matukio yote. Aliingia kwa maelekezo ya kamati, kwa maelekezo ya waheshimiwa waliofanya kikao saa 9 za usiku. Unanielewa vizuri? Ndio ambao walituponza, lakini tunasema fara wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi.
Maana yake mechi ijayo.
Yaani sisi tumesema sawa, sisi ni mafara wakati wa kurudi tusubirie.
Mechi ijayo kwamba mnashinda.
Mechi ijayo tusubirie. Mechi ijayo wakae hivyo vikao vyao vya saa 9 za usiku tena wakae navyo. Tunataka wakae tena vikao vyao hivyo.
Kama viliwapa ushindi kwani wasikae tena?
Ndio tunawaambia hao waheshimiwa na hao waliokaa vikao, mechi ijayo wakae tena.
Lakini mpira mnafungwa katikati dakika 90 wote tunaona hivi. Vikao tena vinakuja
Katikati wapi kaka wewe mpira Kibu Denis anafunga goli la wazi, refari wa mchongo anasema sio goli.
offside.
Maana yake ukifunga hata goli 10 atakwambia sio goli.
Ile offside.
Okay, nakuuliza swali, ile mechi ilikuwa penalti ngapi? Ambazo Simba alistahili.
Mimi sikuona.
Ukuona? Basi zilikuwa penalti tatu, sasa review vizuri.
Tatu.
Penalti tatu ambazo Kayoko Ramadhani alipeta yeye na genge lake la wauni.
Aligongwa na nani na nani aligongwa hizo tatu?
Reference iko hapa.
Wewe nitajie majina kwa sababu mtazamaji wa MSN Tanzania hizo ni za Azam, hatutaweza kuzionyesha.
Na sisi hapa reference kutajia. Aziz Ki eti Aziz Ki. Kibu Denis alifanywa madhambi na Ibrahim Bacca kwenye penalty box akagongwa kabisa. Nusura uawe mara ya kwanza hiyo. Refa yuko pale wa mchongo anatizama, akapeta. Mara ya pili akaenda kunyongwa kabisa na Alidi Aucho na Shadrack Boka.
Alikabwa hivi.
Yaani mateki kama vile bondia, kama vile tuna, ni Kalima Ndonga anapigana na Floyd Mayweather. Yaani miereka kamia kwenye soka. Mtu anapigwa kabisa katikati ya penalty box, refa anakuambia twende wewe. Kwa sababu tayari ameingia na maelekezo Yanga atakiwa ashinde. Ya tatu, watu watatu, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Shadrack Boka wanakwenda kumkafini mtoto wa watu tu Kigoma pale. Kibu Denis wameenda kumfanyia madhambi nusu wamkate mguu. Wewe unafikiri mambo ya ovyo kabisa. Ramadhani Kayoko hatutaki kumuona kwenye huu mpira wa nchi, hatufai kabisa. Yaani ingekuwa ndo maamuzi yangu mimi na mamlaka, Ramadhani Kayoko sasa ingekuwa Segerea miaka 1000.
Asitoke kabisa.
Yaani afungwe gerezani na kila akiamka viboko vitano. Na adhabu kali kwenye genge chama.
Hiyo adhabu ndo maana wewe hujao hakimu. Hebu niambie kwa nini Aziz Ki hajaitwa timu ya taifa? Maana wewe kwa sababu una vyanzo vingi sana vya habari.
Aziz Ki hajaitwa timu ya taifa sababu kiwango kimeshuka. Unajua wenzetu timu za taifa, wenzetu wa nje, unapozungumzia Ivory Coast, Misri, Ghana, Guinea, Burkina Faso, wanakuaga na watu ambao wanafuatilia ni sports analysis, ambao kazi yao huwa wanafuatilia wachezaji wao wanaocheza kwenye vilabu by numbers, kwa takwimu. Yes, kitengo cha idara ya ufuatiliaji wa michezo au wachezaji cha Burkina Faso kimemfuatilia Stephane Aziz, kimeona ameshuka kiwango.
Kwenye mechi 10 ana goli moja. Kwenye mechi 10 ana assist moja. Ni mchezaji ambaye hajaisaidia timu yake mpaka dakika hii. Kiwango kimeflop. Kwa akaona Ki Stephane Aziz sio mchezaji tumainiwa kwa kikosi chao kwa sasa. Ndio maana wameamua kumuita, wameamua kutokumuita kwa timu yao ya taifa, abaki aendelee kurabata na Hamisa Mobeto. Unaelewa?
Budo ana magoli mangapi?
Nani Budo? Budo hana goli of course.
Anaitwa Joshua Mutale SGR.
Hana goli of course, lakini kazi yake Budo sio kufunga.
Ana assist ngapi?
Kazi yake sio kufunga.
Sasa kama Azizi tu.
Nani?
Budo.
Budo.
Kama Azizi.
Azizi namba 10. Oya.
Kwani ni mfungaji?
Ni mfungaji.
Sasa kama ni mfungaji winga anachaje kufunga?
Awinga anafunga possibilities zikiwepo.
Ndio namba 10 sasa.
Budo of course ni winga, sio namba 10.
Kwa Budo na Azizi 100 100.
Fresh.
Lakini Budo kaitwa.
Asa Budo si kiwango cha. Unajua unaweza kawa sio unaweza ukawa hujafunga goli lakini kiwango chako ni top kama vile Lionel Ateba.
Ni upendeleo wewe bana, yani. Sasa
Ana magoli mawili lakini kiwango chake ni kikubwa zaidi ya mwenye magoli 10.
unamzungumzia nani, Dube au?
Dube hana goli hata moja.
Basi
Garasa juzi imeingia pale imechekacheka nikakosa goli, umeona? Hawezi kufunga Dube, ni mchezaji ambaye Yanga wameferi. Mchezaji ambaye sasa hivi hana kiwango chochote. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye anastahili kucheza na Cup Sinza Star.
Yanga wamemchoka na wao mashabiki wanaongea sana.
Na kwa taarifa yako, huyu kocha asingenyolewa leo, Gamondi alikuwa ashamkataa. Gamondi kaambia Yanga, simtaki mchezaji wenu majukwaa huyu. Simtaki.
Kwani wanampangia acheze?
Kwani hujui Yanga ndio timu pekee inayopanga kikosi kwa kocha? Yanga inampangia Gamondi kuna nini kikosi.
Itakuwa imeanza wakati wa Gamondi basi.
Juzi wakati wa Tabora, Hersi Engineer amepeleka mkeka kwa Gamondi. Bwana, wachezaji wangu nataka waanze ni hapo. Gamondi kamwambia mimi ndio kocha. Unaona? Mimi ndio najua nani anapaswa kuanza, nani anapaswa kucheza. Wewe kazi yako ni uongozi, kufacilitate timu katika mazingira mazuri. Masuala uwanjani ni mimi. Kama vipi njoo fundishe wewe mpira. Ndio kukasirika. Juzi kwa wazichape pale uwanjani baada ya mechi kuisha.
Baada ya mechi.
Engineer akamfuata kule chini dressing room. Si nikwambia wewe, unaona nilikwambia wapange wachezaji wangu wacheze, umeona kuja kocha chako tumefungwa. Kocha akamtukana
Kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
kwa Kiingereza. Hii TV unajua hawezi kutukana hapa.
TV hatutukani hapa.
Sasa kocha akamtukana kwa Kiingereza. Jamaa kapani kataka kurusha ngumi. Walinzi wakaingilia kati. Kwa hiyo kocha engineer ana tabia kuwapangia kupanga kikosi Yanga pale. Ndio namwambia kocha, wewe panga kikosi hiki. Ndio engineer. Kwa hiyo Gamondi akamwambia engineer, simtaki Dube mchezaji wako makaratasi huyu Dijarasa.
Kwa Dube ameponywa na Gamondi kuliwa kichwa.
Kaponwa baada ya Gamondi kuliwa kichwa, kunyolewa upara juu ya kipara. Watu hawana huruma hawa. Mzee wa watu wa kipara, alafu mnamnyoa tena kipara. Awe nini sasa tunamuita hapo? Yaani mzee wa watu la kipara, alafu anyolewa tena upara.
Kwa profesa.
Huyu Mungu huyu. Subhanallah, inna ilahi wa inna ilaihi rajiun.
Nyie watu wa mpira hamna adabu nyie. Nyie ndio na nyie mlimfukuza nani Didi Darosa.
Yaani watu hawana adabu. Kwa hiyo kimsingi Dube ana wakati mgumu, lakini pia Kennedy Musonda tayari alikuwa ashakatwa mkono.
Nyie.
Aishakatwa jina lake. Ni mchezaji ambaye Yanga wamtaki na washahari washampa mkono wa kwaheri.
Lakini mbona anaitwa timu ya taifa sana?
Sio shida. Kwa Yanga ameshindwa kudeliver. Huoni kama ni garasa kwani juzi hakuwepo.
Alikuwepo, sema mechi nzito ile. Vijana walikamia.
Amewasaidia nini timu yake?
Vijana walikamia kina Bikoko.
Ah bwana, Andy Bikoko bwana. Andy Bikoko bwana.
Bikoko si mnyama.
Yule hatari bwana, sio mnyama yule, mtu wa Tabora bwana.
Bikoko ni munyama, yani kwa maana ya tafsiri ya neno bikoko.
Kwa sababu sio mnyama, ni nyuki.
Sasa hivi ni nyuki.
Bwana nilikuwa nimesahau. Bwana, ugali kwa asali ni mtamu.
Ugali
Ugali kwa asali mtamu sana. Na brother, mind you, kama kusingekuwa kuna CAF break, international break hapa, Yanga angepigwa hata bao 5, angepigwa hata mechi 5 mfululizo.
Na Fountain hao.
Angefungwa na Fountain, anayefuata angemfunga, anayefuata angemfunga, mpaka kuja kutulia, kashapoteza mechi 6.
Unamjua Isa Mbuzi?
Namfahamu Issa Mbuzi si jamaa yangu mimi.
Sasa mwambie kitu Isa Mbuzi kwa sababu mechi inayofuata ya Young Africa anacheza na Yanga.
Wala Issa Mbuzi, he has nothing to fear. Hana sababu ya kuogopa chochote kwa sababu Young Africa ni wa kawaida mno. Ukimsikiza Mwalimu Fadlu, mwalimu wa mpira, anakuambia Yanga wana shida sana hasa kwenye off possession. Wakiwa hawana mpira ni wepesi kama ngano.
Yanga pia ni wazuri wakiwa in possession, wakiwa wanamiliki mpira, hasa kwenye eneo lao la final third, eneo lao la mwisho la ushambuliaji, hao ndio wanakuwa hatari. Lakini kuna watu ukiwa protect, ukiwa distract, ukiwa destroy, Yanga umeiua kabisa kabisa totally. Yanga haiwezi kufunguka na haiwezi kupitisha mpira kwenye eneo lote. Angalia mchezo wa juzi, Khalid Aucho pale kwenye eneo la defensive midfielder, kwenye eneo la mid area alikuwa atembei kabisa. Hawa jamaa walikuwa very compact kwenye eneo katikati, hawakumruhusu kucheza mpira ambao yeye ameuzoea. Hiyo ndio distraction ya kwanza Yanga Africa ambayo itakayoanzia hapo, unanielewa? Lakini drivers wao Ki Stephane Aziz au Max Nzengeli Mpia au Pacome Zouzoua ambao most of the time wanapita kwenye maeneo ya flanks, maanake maeneo ya kushoto na kulia mwa uwanja ili kuifungua defense ya open. Ukiweza kuwazuia wasicheze mpira ambao wao wameuzoea, umeiua Yanga automatically. Maana yake katikati they will never pass football in midfield area. Hawawezi kwa sababu sansi hiyo hawana. Mpira wa Yanga toka from the scratch ni mpira wa kupiga piga juu, ndio maana sisi tukawaita mpira kwa henda. Gwa kahenda ni mpira wa kurukaruka. Mipira yao ni kusajili wanariadha, ndio maana hata kaliba wachezaji ambao wanasajili, angalia kila kitu Tuisila Kisinda ni wachezaji ambao wanakimbia marathon. Unaona vizuri? Angalia wachezaji kama kina Shadrack Boka ni wachezaji ambao kukimbia kimbia, ndio aina mpira wa Young Africa.
Wapeni na Mkwala basi, maana unaona Mkwala naye.
Mkwala striker
Mbio, nazungumzia mbio Mkwala.
ni striker mzuri na ameitwa national team ya Uganda. Wakati huo Young Africa ni mchezaji wao Dube yupo pale, Bareke yupo hajaitwa.
Sasa Baleka ataitwa Kongo kweli bro?
Sasa si mchezaji bora, sitakiwa aitwe.
Wa wapi? Wa wapi?
Sitaki wa Yanga, sitakiwa aitwe.
Mchezaji bora wakati ni nani? Ni watatu, ni chaguo la tatu la kocha.
Ukiona hajaitwa ujue hana kitu, ni garasa. Kwa hiyo Yanga msimu huu wamesajili wachezaji wazee, ni timu ya vikongwe.
Mchezaji wa tatu.
Chama tu la miaka 47.
Chama huyu katoka juzi Simba ana 31, sasa hivi 47.
Sasa mimi Chama nimesafiri naye mara 6 kwenye ndege kwa taarifa yako. Na most of the time ambao tulikuwa tukisafiri mimi na Chama kwenye ndege, nilikuwa napenda kukaa naye karibu. Passport yake naijua, passport ya Chama mimi naijua. Ana miaka 47 Chama yule.
Huyu Chama.
Chama huyu unamjua wewe ni kikongwe. Wewe unataka kukimbia ni shida.
Bana, mzee Chama ana miaka 47. Sio mimi, ni kwa mujibu wa Dr. Mohamed Hamisi ambaye ni shabiki wa Simba kindakindaki.